Yes, what it is, what it does. Ni siku nyingine tena special, natumaini kuwa u mzima wa afya. Ya karibu tena katika kipindi chako special cha Mfahamu Zaidi, ambako katika kipindi chetu leo tunakwenda kumzungumzia mkali wa raga wa miaka yote. Hapa namzungumzia Lucky Dube. Je, kuna watu wengi hawajui Lucky Dube ni nani, ameanza vipi katika ishu za mziki mpaka kuja kukutwa na umauti wake. Je, kuna watu wanajua historia yake yote, alianzaje? Basi kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Lucky Dube anajua si jina geni miongoni mwa wapenzi wa muziki duniani kote, pamoja na ukweli kwamba hayupo nasi baada ya kufariki dunia Oktoba 18, 2007. Lakini hadi sasa kazi zake za muziki wa raga zimekuwa zikitamba, zikiimbwa katika mikusanyiko mbalimbali ya burudani zikiwemo kumbi za starehe. Katika mambo yanayozifanya kazi zake kuendelea kuishi ni ujumbe uliomo ambao wakati mwingine umekuwa ukiliwaza kama sikufariji pale yoyote alipokuwa na majonzi, lakini pia midundo yake ikiwa ni burudani tosha. Unapopita katika mitaa mbalimbali jijini Dar es Salaam na kwingineko nchini Afrika na hata Ulaya na Amerika, huwezi kumaliza siku mbili bila kusikia wimbo wa Lucky Dube au bango lenye picha au ujumbe uliomo katika moja ya kazi zake. Miongoni mwa nyimbo za mkali huyo alizowahi kutamba na zikiendelea kufanya hivyo hadi sasa ni pamoja na Remember Me, Different Colors, Together as One, Back to My Root, Big Boys, Don't Cry, Born to Suffer, Release Me, Ratas Never Die, The Other Side, Trinity, War and Crime, Love Me, Truth in the World, I Want to Know What Love Is, Prisoner, ambayo ni nyimbo ambayo inapendwa sana na watu, It's Not Easy, I've Got You Baby, House of Exile na nyinginezo nyingi sana. Lucky Dube ni nani? Je, tunapozungumzia Lucky Dube ni mtu wa aina gani? Lucky Philip Dube ni mkali wa muziki wa raga wa Afrika Kusini aliyezaliwa Agosti 3 mwaka 1964 katika mji wa Ermelo, zamani ukijulikana kama Eastern Transvaal. Kwa sasa inajulikana kama Mpumalanga. Kabla ya kukutwa na umauti jioni ya Oktoba 18, 2007 kwa kushambuliwa kwa kupigwa risasi jijini Johannesburg katika eneo la Rosettenville akiwa kama Rastafarian. Kabla ya kukutwa na mauti, alifanikiwa kurekodi albamu 22 katika lugha za Kizulu, Kiingereza na Kiafrikana ndani ya miaka yake 25, na ndiye aliyekuwa mwanamuziki aliyeuza zaidi kazi zake za muziki nchini humo. Wazazi wake walitengana kabla ya kuzaliwa kwake, ambapo alilelewa na mama yake pekee aliyempa jina la Lucky, akimaanisha kuwa kuzaliwa kwake kulikuwa kwa bahati baada ya mimba zake kadhaa kuharibika. Akiwa na ndugu zake wawili, Tandi na Patrick, Dube alitumia muda wake mwingi wa utotoni akiwa na bibi yake Sarah, wakati mama yake akiwa kazini, ambapo mwaka 1999 alifanya mahojiano ya kumwelezea bibi yake huyo kama mtu anayempenda zaidi ambaye alifanya mambo mengi kumwezesha kuwa kama alivyo leo. Ambapo tunamsikiliza jinsi alivyoanza mziki. Lucky Dube alianzaje mziki? Akiwa mtoto, Dube alikuwa akifanya kazi ya kutunza bustani, lakini kadri alivyokuwa alibaini kuwa hakuna akipata fedha za kutosha kuilisha familia yake. Hapo ndipo alipoamua kwenda shule. Just imagine, watu wameanzia chini. Lucky Dube alikuwa ni mtunza bustani mpaka kuja kuwa mwanamuziki mkubwa wa raga. Tuendelee. Alipokuwa shule alijiunga na kwaya akiwa pamoja na baadhi ya rafiki zake na kuunda kundi lake la kwanza la muziki lililoitwa The Skyway Band. Akiwa shuleni alibaini harakati za Rastafari akiwa na umri wa miaka 18. Dube aliungana na bendi ya binamu yake The Love Brothers iliyokuwa ikicheza muziki wa aina ya pop ya Kizulu iliyojulikana kama Mbaqanga. Huku akiendesha maisha yake kwa kufanya kazi katika kampuni ya Hall and Cook akiwa kama mlinzi katika moja ya yadi za magari iliyopo Midrand. Bendi hiyo ilisaini mkataba na kampuni ya kurekodi muziki iliyofahamika kama Teal Record Company iliyokuwa chini ya Richard Siruma. Teal baadaye Ilishirikiana na kampuni ya Galu Record. Japo Dube alikuwa bado yupo shule, bendi hiyo ilikuwa ikirekodi kazi zao jijini Johannesburg. Wakati shule zikiwa zimefungwa, matokeo yake albamu zilitolewa chini ya jina la Lucky Dube na Super Soul. Albamu ya pili ilitolewa muda mfupi baadaye, na safari hii Dube aliandika baadhi ya mashairi pamoja na kuimba. Ulikuwa ni wakati huu ambao alianza kujifunza lugha ya Kiingereza. Alifikiaje mpaka kuhamia kwenye raga? Katika albamu yao ya tano ya Mbaqanga, Dave Sego, ambayo baadaye ilikuja kuwa mhandisi wa sauti wa Dube, alijiunga naye na kutoa kitu kilichokwenda kwa jina la Super Soul. Albamu zote hizo zilirekodiwa kwa jina la Lucky Dube. Kwa wakati huo Dube alianza kujikusanyia mashabiki ambao walikuwa wakimuunga mno mkono na kuvutiwa naye, hasa kutokana na umahiri wake katika kuimba nyimbo za raga wakati wa matamasha ya moja kwa moja, yani live. Akiwa amepata hamasa kutoka kwa wakali wa raga Jimmy Cliff na Peter Tosh, alianza kuachana na muziki wake na awali na kuhamia ule wa raga ya asili ya Kijamaika ambao ulikuwa umejizolea umaarufu mno nchini Afrika Kusini kwa wakati huo. Aliamua kujaribu kujikita moja kwa moja kwenye muziki huo, na mwaka 1984 alitoa albamu aliyoipa jina la Rastas Never Die. Rekodi hiyo haikuuza sana, ambapo ilikuwa ni nakala 4,000 tu ukilinganisha na nakala 30,000 za albamu ya Mbaqanga ambayo ilikuwa imetolewa nyuma hapo kama tulivyosikia hapo nyuma. Albamu yake hiyo ilikuwa ikihamasisha harakati za kupinga ubaguzi wa rangi. Umeona kipindi hicho Afrika Kusini kulikuwa sana ubaguzi wa rangi, ambapo ilifungiwa mwaka 1985 kwa sababu ya baadhi za mashairi yake tata, mfano katika wimbo wa War and Crime. Hata hivyo hakukata tamaa na kuendelea kufanya muziki wa raga moja kwa moja live katika majukwaa mbalimbali, ambapo mwisho wa siku aliachia albamu yake ya pili ya raga Think About the Children ya mwaka 1985. Albamu hiyo ilipata mafanikio makubwa kwa kuuza nakala lukuki na kumtambulisha Dube kama msanii maarufu wa raga nchini Afrika Kusini, ambapo alivutia mashabiki lukuki hata nje ya nchi yake ikiwemo hapa Tanzania. Yo, natumaini kabisa kwamba mpaka hapo utakuwa umepata mwangazo wa kutosha kuhusiana na historia nzima ya Lucky Dube. Basi nataka uwe na mimi tena katika mfululizo wa historia hii ya Lucky Dube, ambapo nitakuelezea tena sehemu ya pili ilikuwaje mpaka umauti ukamfika Lucky Dube. Umeona, maana tumempoteza mkali mkubwa sana wa raga, ilikuwaje akapata umauti. Basi kuwa na mimi, endelea kufuatilia, subscribe kwenye chaneli hapo ya YouTube kwa kubonyeza kidude kilichoandikwa subscribe na kubonyeza kidude cha kengele hapo ili uweze kupata notification pale ambapo kila kipindi ambacho tutakuwa tunaposti, kila habari ambayo tutakuwa tunaposti iweze kufikia katika kiganja chako. Kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Pia unaweza kufollow katika mitandao ya Instagram na Facebook. Natumaini utakuwa pamoja nami. Tukutane tena mpaka siku ijayo. Bye bye.